Kama tunataka tupate fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuanzia sasa hivi jipekue ndani ya moyo wako, uangalie umebeba chuki kiasi gani dhidi ya ndugu zako Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tabaghadhu, enyi Waislamu msichukiane, wala tahasadu, enyi Waislamu msihusudiane, wala tadabaru, enyi Waislamu msifanyiane vitimbi, wakunu ibadallahi ikhwanan, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyinyi ni ndugu. Wala yahillu limuslimin, wala si halali kwa Muislamu, an yahjura akhahu fawqa thalath, kumhama ndugu yake, kumkata ndugu yake zaidi ya siku tatu, sio halali kwa Muislamu. Leo sisi tumekatana miaka kwa miaka. Kuna watu wameapishana hawatazikana, kuna watu wameapishana hawasalimiani, kuna watu wameapishana hata jeneza lake asihudhurie, kuna watu hawapokeleani simu zao, wamewekeana block kwenye simu. Sababu ukiuliza, inawezekana kweli ikawa ni kero, inawezekana ikawa ni maudhi, inawezekana ikawa, lakini bado kama Muislamu unataka urudi katika mafundisho ya Kiislamu, usamehe. Huambiwi kwamba urudi uwe rafiki yake kama mlivyokuwa zamani, mpenzi wako, msiri wako, la. Samehe, kaa naye mbali, haki za Kiislamu tekelezee, lakini toa vitu katika moyo wako na nafsi yako. Hili ni jambo zito, lakini ni ibada vile vile yenye fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amali za waja zinanyanyuliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wiki mara ngapi? Mara mbili, Jumatatu na Alhamis, kwa mwaka mara moja katika mwezi wa Shaaban. Na amali zikinyanyuliwa, Mtume anasema fayaghfiru Allahu azza wa jalla fi dhalika alyawm likulli mri'in la yushriku billahi shay'an. Siku hiyo Mwenyezi Mungu anamsamehe kila mja ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu. Anafanya dhambi ndogo ndogo, kafanya hivi, sijui kasengenya kidogo, kakosea, kasema hivi, anasamehewa. Illa mra'an kanat bainahu wa baina akhihi shahana, isipokuwa mtu ambaye ana chuki na ndugu yake. Fayaqul, Mwenyezi Mungu anasema undhuru hadhaini hatta yastalaha, wekeni mafaili yao pembeni mpaka kwanza wasuluhishane, alafu nitayaangalia. Sasa wewe ambayo una ugomvi na ndugu yako mwaka wa 10 sasa hivi, hata watoto wenu hawajuani, hii inamaanisha kwamba mafaili yenu miaka 10 hayajaangaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unajitahidi, unafanya ibada, unafunga, umekwenda kuhiji, umejenga na msikiti, umechimba na kisima, sijui umefanya na nini, una matumaini kwamba umetanguliza vitu, havijafika. Sasa ukiona fadhila unazozipoteza na kweli unataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, utakuwa wewe wa kwanza kuanza kusalimia na kuondoa kwamba ndugu yangu, salamu alaykum, mimi sina kinyongo na wewe, umenifanyia 1 2 3, nimekusamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi kila mtu ashike 50 zake.